Kimenuka Simba, Chama mikononi mwa Kamanda Kova, Yanga watajwa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, taarifa pia ambazo zimeripotiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na wachezaji wao wawili Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama kusimamishwa na kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya timu hiyo mara baada ya kufanya utovu wa nidhamu. Sasa kabla ya kukupeleka katika taarifa hiyo, ni kukumbushe tu ya kwamba hii si mara ya kwanza kwa tetesi zikimhusisha Clatous Chota Chama kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe hivi karibuni ilipokuwa Novemba 5 mwaka huu, wakati ambapo Simba SC walipoteza kwa kipigo kikubwa cha mabao 5-1 kutoka kwa watani zao wa jadi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Inaelezwa kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji watano ambao uongozi wa Simba ulikuwa ukiendelea kufanya tathmini ama kufanya uchunguzi kuhusiana na madai ambayo yalithibitishwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba ya kuhujumiwa katika mchezo huo wa kipigo cha mabao 5-0. Lakini baadaye uongozi huo huo wa Simba kupitia vyanzo mbalimbali vya habari uliweka wazi kwamba umeyasahau yaliyopita na sasa unajaribu kuganga yajayo. Sasa leo hii taarifa ambayo imekuwa yenye mshtuko mkubwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye taarifa hiyo nitakusomea kutoka katika ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Simba ikielezea adhabu hiyo ya Clatous Chota Chama kusimamishwa kutokana na matukio ya utovu wa nidhamu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya soka ya Simba, akiwa yeye pamoja na Nasor Kapama. Kusomea taarifa kama ambavyo imeripotiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba muda mchache uliopita, nasema uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasor Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, hao wachezaji watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili, nidhamu, kwani klabu haita sita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huyo. Imetolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba leo Disemba 21 mwaka 2023. Hiyo ndio taarifa ambayo imeripotiwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na Clatous Chota Chama na Nasor Kapama. Kumekuwa na comments nyingi za mashabiki ambao wengi wao wanaonyeshwa kutokuridhika na mwenendo wa Chama hususan msimu huu, na baadhi yao wakimhusisha na uhamisho wa kujiunga na watani zao wa jadi kwa maana ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe una maoni gani kuhusiana na mwenendo wa Chama msimu huu? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini, share na kulike contents mbalimbali, usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.